Hawa ni mastaa ambao elimu zao haziendani na maisha yao. Yaani unaweza ukajiuliza kwamba je, mtu wa darasa la saba akawa na maisha mazuri au maisha bora? Basi bila shaka kwenye maisha siku zote inawezekana, sio kwenye mziki tu, bali pia katika maisha yoyote. Yani pindi unapokuwa na akili ya kimaisha na utu uzima na utimamu wa akili kabisa katika maisha yako, no matter kwamba umeishia darasa la saba tu la pili, lakini still ukiamua kuachieve kile ambacho unachokitamani, yani kufikia malengo yako, inawezekana. Kwenye maisha siku zote omba pumzi, afya njema na kuwa na dua na Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Lakini cha msingi ni kwamba always keep focusing, yani endelea kufocus na endelea kupambana. Bwana, hawa ni mastaa ambao wameishia darasa la saba, lakini still maisha yao ni makubwa, ni mazuri na ni bora sana. Nikianza na msanii Whozu Dingo, huyu bwana hajafika hata form 4 maskini, lakini angalia maisha yake ya leo, amekuwa ni msanii mwenye maisha bora kupitia sanaa yake, akiwa na focus nzuri na utulivu na utimamu katika kile ambacho alikopo akikiwekea nguvu sana. Kwa hiyo focus na weka nguvu kwenye kile ambacho unachokiamini, amini kwamba unaweza na inawezekana kufikia malengo yako na dreams zako. Yani bila shaka pia tuko na Rayvanny Chui Vanny Boy, pia ni miongoni mwa wasanii ambao hawajasoma lakini pia hawajakuwa na elimu kubwa, lakini angalia leo tukimzungumzia Rayvanny ni msanii wa aina gani ama ni mtu mwenye maisha gani? Basi jibu lake unapata kwamba yani siku zote maisha hayana formula. Kikubwa focus, omba Mwenyezi Mungu na omba pumzi na afya njema. Lakini pia msanii mwingine ni Young Killer, Young bwana, pia ni kijana ambaye pia ni miongoni mwa mastaa ambao wameishia darasa la saba, lakini tukiuliza kuhusiana na maisha ya Young Killer, je, unayaweza wewe? Maisha ya Young Killer ni noma, maisha ya Young Killer yani yako sawa sawia, sambamba sawiani, maisha yake ni bora sana, na akizidi kuishi katika tasnia ya ndoto yake ya maisha yake. Bwana, tukutane kwenye comment, lakini pia stay connected na HATUBOI Media and this is how we do. Ciao.